Nikasubutu na mimi nifanye baharia, dada, twende zetu kule nikakufundisha kuogelea.
Mm. Mm.
Nikasema kwa sababu na mimi sijawahi, ngoja kwanza naona wenzangu kama wana enjoy, ngoja na mimi niende.
Mm. Mm.
Akanipeleka, naambia kaka, mbona naona kama pumzi yangu inataka kukata, nataka kufa huko maji unakonipeleka ni mbali.
Mm.
Akaniambia wewe tulia, wewe nisikilize, wewe ninachokisema mimi nisikilize mimi.
Mm. Mm. Kupitia katika chaneli hii basi nikukumbusha, hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Nikamwambia haya.
Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa. Ikumbukwe kwamba niliwawekea kisa nyuma kidogo kwamba kuna mwanadada fulani ambaye alienda kule beach, Coco Beach, and then walimfanya mbaya wale beach boys. Alipo mbele yako pia ni mwanadada ambaye alikutana na hizo changamoto ambazo Beach Boys waliweza kumfanyia mbaya. Tunaenda kupiga naye story ili angalau naye atuambie namna gani au mbinu gani ambazo alitumia mpaka likatokea jambo ambalo liliweza kutokea. Kama ambavyo nilisema awali kwamba beach ni sehemu ambayo ni ya starehe, lakini sometimes starehe huwaga zinapitiliza kulingana na mazingira yenyewe, lakini pia kulingana na watu ambao wanakuwepo pale, kwa sababu watu ambao wanakuwepo pale ni wageni. Kumbuka kuwa last stories ambazo tulikuwa tumepiga, basi tulikuwa tumepiga na mwanadada ambaye alitoka mkoani na kuwa amefika, kwa alikuwa ni mgeni, hajui kuogelea na nini. Sasa wa leo naye atatupa ya kwake. La muhimu na la maana kabisa, bandugu, popote ulipo, basi hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na updates zote. Dada, mambo vipi?
Poa tu.
Shwari.
Shwari.
Mambo yanaendaje?
Ah, yako vizuri.
Wewe inaonekana mambo ya bichi hayakukushangaza kwa sababu inaonekana tayari Mswahili.
Ah, yani mambo ya bichi kwa kweli ndo kama hivyo. Yani mambo ya bichi yani ni ya kipumbavu.
Mm. Mm.
Unajua binadamu tupo tofauti.
Mm. Mm.
Mwingine anaenda bichi kwa ajili ya kuspendi tu, kubadilisha tu hali ya hewa, labda unakuta mtu ana stress zake, anatoka hapa anaenda kupumzika ili apate kufafanua jambo lake kwa wakati.
Mm. Mm.
Lakini sasa wengine anatumia bichi kama sehemu ambayo ya kwenda kukidhia mahitaji yako ambayo anayataka yeye.
Mm. Mm.
Mimi yani kwanza nataka kusema kwa wanaume kifupi, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume ndio wana mtindo mwingi huo. Ukienda bichi wanakuona kama vile mwingine anafanya mimi nani?
Mm.
Mimi baharia naweza nikaogelea, sijui nikakufundisha kuogelea.
Mm.
Mimi mwenyewe kifupi ilishanitokea hilo.
Mm. Mm.
Nilienda huko beach.
Mm. Mm.
Umeona kufika huko kweli mimi nikatulia, nikapata kinywaji changu yani nani kawaida, nikaenda kubadilisha nguo nikaingia zangu beach.
Mm. Mm. Kabla hatujafika huko, nimeweza kupiga story na wadada wengi sana. Imeonekana kwamba wao kile kitendo huwaga sio pengine hitaji lao. Hivi wewe unavyoona, nyi huwaga hamtamani labda mfanye ndani ya maji?
Sijui labda kwa wengine, lakini kwangu mimi hapana, siwezi kwa sababu sio kwanza mimi sio mshamba wa mambo hayo.
Mm. Mm.
Ushafahamu?
Mm.
Mimi sio mshamba kabisa. Kwa hiyo vitu vingine mimi naenda kama kustarehe, lakini wanaume wengine au wadada wengine labda wao wanaenda kufanyia vitu kama hivyo kwenye maji wanalizika, lakini mimi kifupi sikulizika hata kidogo.
Mm. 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 Haukulizika kabisa. Yaani haukuona kama, yaani haukuenjoy.
Yaani sikuenjoy hata kidogo. Yaani kwanza nilichukia kitendo kama kile.
Mm. We ulidanganyika vipi? Kwa sababu kuna beach boys wengi ambao huaga wanasema nataka nikufundishe kuogelea, mnaingia kwenye, mnatumia boya moja, mkiingia kwenye boya moja anakupeleka mpaka kwenye kina kirefu, mkifika kula anakwambia amua moja, unanipa utamu au nikuache hapa hapa ili ufe. Na mbaya zaidi utakuta wakati wanapunguza upepo kabisa kwenye boya. We alitumia mbinu gani mpaka ukapitia hayo ambayo uliweza kupitia?
Bwana mimi kifupi, mimi kama mimi nilichukua boya langu nikaenda.
Mm.
Mimi kuogelea kikweli siwezi. Ile nilichukua boya tu kwa kuiga na wenzangu.
Mm.
Kwa sababu wenzangu wanachukua boya na mimi ngoja nichukue niende.
Mm.
Lakini sina uwezo wa kufika kwenye maji marefu zaidi.
Mm. Mm.
Nikawa tu pembeni pembeni, lakini sasa akatokea mkaka akaniambia
Kupitia katika chaneli hii basi nikukumbusha, hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa. Ikumbukwe kwamba niliwawekea kisa nyuma kidogo kwamba kuna mwanadada fulani ambaye alienda kule beach, Coco Beach, and then walimfanya mbaya wale beach boys. Alipo mbele yako pia ni mwanadada ambaye alikutana na hizo changamoto ambazo Beach Boys waliweza kumfanyia mbaya. Tunaenda kupiga naye story ili angalau naye atuambie namna gani au mbinu gani ambazo alitumia mpaka likatokea jambo ambalo liliweza kutokea. Kama ambavyo nilisema awali kwamba beach ni sehemu ambayo ni ya starehe, lakini sometimes starehe huwaga zinapitiliza kulingana na mazingira yenyewe, lakini pia kulingana na watu ambao wanakuwepo pale, kwa sababu watu ambao wanakuwepo pale ni wageni. Kumbuka kuwa last stories ambazo tulikuwa tumepiga, basi tulikuwa tumepiga na mwanadada ambaye alitoka mkoani na kuwa amefika, kwa alikuwa ni mgeni, hajui kuogelea na nini. Sasa wa leo naye atatupa ya kwake. La muhimu na la maana kabisa, bandugu, popote ulipo, basi hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na updates zote. Dada, mambo vipi?
poa tu.
Shwari.
Shwari.
Mambo yanaendaje?
Ah, yako vizuri.
Wewe inaonekana mambo ya bichi hayakukushangaza kwa sababu inaonekana tayari Mswahili.
Yaani mambo ya bichi kwa kweli ndo kama hivyo. Yaani mambo ya bichi yani ni ya kipumbavu.
Mm. Mm.
Unajua binadamu tupo tofauti.
Mm. Mm.
Mwingine anaenda bichi kwa ajili ya kuspendi tu, kubadilisha tu hali ya hewa, labda unakuta mtu ana stress zake, anatoka hapa anaenda kupumzika ili apate kufafanua jambo lake kwa wakati.
Mm. Mm.
Lakini sasa wengine anatumia bichi kama sehemu ambayo ya kwenda kukidhia mahitaji yako ambayo anayataka yeye.
Mm. Mm.
Mimi yani kwanza nataka kusema kwa wanaume kifupi, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Wanaume ndio wana mtindo mwingi huo. Ukienda bichi wanakuona kama vile mwingine anafanya mimi nani?
Mm.
Mimi baharia naweza nikaogelea, sijui nikakufundisha kuogelea.
Mm.
Mimi mwenyewe kifupi ilishanitokea hilo.
Mm. Mm.
Nilienda huko beach.
Mm. Mm.
Umeona kufika huko kweli mimi nikatulia, nikapata kinywaji changu yani nani kawaida, nikaenda kubadilisha nguo nikaingia zangu beach.
Mm. Kabla hatujafika huko, nimeweza kupiga stori na wadada wengi sana. Imeonekana kwamba wao kile kitendo huwaga sio pengine hitaji lao. Hivi wewe unavyoona, nyi huwaga hamtamani labda mfanye ndani ya maji?
Sijui labda kwa wengine, lakini kwangu mimi hapana, siwezi kwa sababu sio kwanza mimi sio mshamba wa mambo hayo.
Mm. Mm.
Ushafahamu?
Mm.
Mimi sio mshamba kabisa. Kwa hiyo vitu vingine mimi naenda kama kustarehe, lakini wanaume wengine au wadada wengine labda wao wanaenda kufanyia vitu kama hivyo kwenye maji wanalizika, lakini mimi kifupi sikulizika hata kidogo.
Mm. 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 Haukulizika kabisa. Yaani haukuona kama, yaani haukuenjoy.
Yaani sikuenjoy hata kidogo. Yaani kwanza nilichukia kitendo kama kile.
Mm. We ulidanganyika vipi? Kwa sababu kuna beach boys wengi ambao huaga wanasema nataka nikufundishe kuogelea, mnaingia kwenye, mnatumia boya moja, mkiingia kwenye boya moja anakupeleka mpaka kwenye kina kirefu, mkifika kula anakwambia amua moja, unanipa utamu au nikuache hapa hapa ili ufe. Na mbaya zaidi utakuta wakati wanapunguza upepo kabisa kwenye boya. We alitumia mbinu gani mpaka ukapitia hayo ambayo uliweza kupitia?
Bwana mimi kifupi, mimi kama mimi nilichukua boya langu nikaenda.
Mm.
Mimi kuogelea kikweli siwezi. Ile nilichukua boya tu kwa kuiga na wenzangu.
Mm.
Kwa sababu wenzangu wanachukua boya na mimi ngoja nichukue niende.
Mm.
Lakini sina uwezo wa kufika kwenye maji marefu zaidi.
Mm. Mm.
Nikawa tu pembeni pembeni. Lakini sasa akatokea mkaka akaniambia, baharia dada, twende zetu kule nikakufundisha kuogelea.
Mimi Mm. Mm.
Nikasema kwa sababu na mimi sijawahi, ngoja kwanza naona wenzangu kama wana enjoy, ngoja na mimi niende.
Mm. Mm.
Akanipeleka, naambia kaka, mbona naona kama pumzi yangu inataka kukata, nataka kufa huko maji unakonipeleka ni mbali.
Mm.
Akaniambia wewe tulia, wewe nisikilize, mimi ninachokisema mimi nisikilize mimi.
Mm. Mm.
Nikamwambia haya, panua miguu.
Hebu tusifike huko kwanza. Kabla hujafika, I mean, kabla hatujafika huko, kabla mjaingia kwenye maji, moment yako nakumbuka ulikuwa umevaa nguo za aina gani?
Ndio.
Yaani nguo zinashawishi. Maanake bichi unajua bana kuna nguo za bichi bana.
Ni kweli.
Wewe ulikuwa umetinga nguo za aina gani?
Mimi nilivaa sidiria, nilivaa na tight.
Mm.
Kiukweli tight yangu sio ndogo sana, labda fupi, inaishia tu kwenye nani, kwenye juu ya magoti kidogo, tight kama tight ya ndani yani.
Mm. Mm.
Ehe, ndio hiyo ambayo nilovaa.
Mm.
Hivyo.
Sasa kwenye maji mle ulivua?
Sikuweza kuvua.
Mm.
Ila kwa sababu kama ingekuwa tumeelewana, sasa bwana yeye na mahitaji nini?
Mm. Mm.
Unajua kila kitu maelewano bwana. Sio ghafla tu kwenye maji mtu umelizika.
Mm. Mm.
Angekuwa na hela labda ningefanya usubutu huo.
Mm.
Sasa mtu mwenyewe labda mimi simjui, afu unaonekana kachuka hela hana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alijitahidi tu kunigusisha gusisha, lakini sikupenda ile hali.
Mm. Hawakupenda kabisa.
Sikupenda kabisa.
Mtazamaji, nikuombe tena, kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe usipitwe. Ni story ndefu sana mpaka mambo mazito sana aliweza kumtokea, lakini pia nyumbani hakuweza kurudi kama siku kadhaa hivi. Kwa nini hakurudi pia, na hilo pia tunaenda kupiga naye story. La muhimu hakikisha haubanduki hapa. Kwa hiyo kifupi, hakuwa anakushawishi kwa maneno, bali alitumia nafasi au uwezo alionao.
Yeye alikuwa ananiambia yani niingie ndani ya boya, alafu nipanue makwapa hivi, nishikilie boya, alafu nijilegeze.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umenielewa hapo?
Mm. Mm. Ili uwe mwepesi.
Ili niwe mwepesi.
Mm.
Alafu ananiambia niegemee kwenye mapaja yake.
Mm.
Yani sasa nikuelekezaje ndugu mtangazaji?
Mm. Mhm.
Ndio ilivyokuwa
Kwa hiyo kadri mlivyokuwa mnasogea kwenye kina kirefu, we ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako?
yani mimi kikweli kadri ninavyozidi kusogea niliona kama naenda kufa tu.
Mm.
Sina nilichokifikiria, ila kwa sababu ilinilazimu nimsikilize anachokitaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kama unavyosema, anakwambia bwana usiponisikiliza mimi nikikuachia kwa heri.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi hakuna, yani sio mimi tu, hakuna binadamu yote anayeogopa kufa kupo, lakini kutangulia nako mtihani.
Mm.
Umeona?
Bichi kuna mambo mengi sana, lakini pia bichi ni sehemu ya starehe kwa 100%. Tuachana hawa watu wabaya ambao pengine huwaga wanafanya hayo yote mabaya. Wewe kama wewe, labda ulishawahi kwenda na mpenzi wako mkaingia kwenye boya moja mkafanya hayo ambayo alifanya Beach Boys?
Hapana, mimi nakumbuka nishawahi kwenda na mpenzi.
Mm. Swimming pool.
Hapana, sijawahi.
Sasa we utamu wa mapenzi unaupata wapi?
Ah, sasa utamu wa mapenzi sio lazima baharini jamani.
Inabidi ufundi kidogo unabadilisha mazingira.
Ah, sio baharini, lakini sio baharini kiukweli.
Hata swimming pool zipo sehemu nyingi sana.
Unajua sehemu yote ambayo yenye
Yaani mimi nataka nijue kwenye maji, ladha ya mapenzi ya kwenye maji.
kwa kweli, kwa sababu siwezi kaongea ladha hiyo, kwa sababu kwa kweli sijafanyiwa kitu kama hicho, ila ilienda mimi nifanyiwe.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Unatamani labda siku moja uliali mwenyewe ufanye?
Ah, aisee, sijajua, unajua bado kwa sababu tunazidi kuendelea kuishi.
Mm. Mm.
Inaweza nikasubutu na mimi nifanye inakuwaje.
Kwenye comments za watu wangu wengi sana wameweza kusema kuwa nyie ambao huaga mnafanyia vitendo hivyo kule bichi, huaga mmekubali kwamba mfanyiwe, na ndio maana mnavyoongea mara nyingi mnakuwa mpo happy, mnatabasamu. Unawaambia nini wakati huu wanaokutazama?
Yaani sio kila mtu anaenda kule anapenda afanyiwe.
Mm.
Hapana, ila inakulazimu kutokana kama hizi mtu kasha kupeleka sehemu ya mbali, alafu una jinsi wenyewe kuogelea huwezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakubali ufanyiwe kitu kama kile ili mradi ujiokoe, akupeleke nchi kavu. Lakini kinyume cha hapo ukipingana na yeye madhara yake ndo kama hivyo anakutokea.
Mm.
Kwa sababu mimi hiyo siku ambayo nilienda niliona kikweli kwa macho yangu.
Mm.
Unajua mwanamke akiwa anafanyiwa kitendo fulani kwenye maji unaona.
Mm. Mm. Mm.
Mbele yangu alikuwa mwanaume na mwanamke anamfanyia kitendo hicho, na niliona kwa macho yangu kwa sababu naelewa mimi.
Mm. Mm.
Yaani position za mapenzi nazielewa.
Ah.
Kwa hiyo mbele yangu kulikuwa na mtu anafanyiwa vitu kama hivyo, mwanamke.
Mm. Anaona kileleni kabisa.
Yaani ni mwanamke na anajua kabisa yule pale anafanyiwa kitu kama hicho, kwa sababu yani nakwambia hivi, yani macho, yani sijui nisemeje.
Na miguno kabisa. Mm.
Yaani kabisa
Kwa hiyo kumbe kuna watu pia ni furaha yao.
kuna watu kumbe ni furaha yao. Wengine wanaenda na mapenzi yao kwa ajili ya kusubutu kufanya vitu kama wengine hao.
Mm. Mm.
Unajua mimi mwenyewe hata kwa mfano mimi mwenyewe.
Mm.
Sema labda ninaweza nikasema hivi, na yule pale alikuwa yule baharia wangu anaonifundisha kuogelea, na alikuwa mbaya babu.
Mm. Mm. Mm, alikuwa mbaya.
Alikuwa mbaya, yani kila nikimwangalia naona ovyo, ananuka pua hatari. Lakini ingekuwa Istanbul hata ningesubutu.
Eh. Ah, labda ungejaribu kidogo.
Ningejaribu, maana watu wanasema labda usimuliwe tu mvua inavyoonyesha ya mawe, hebu jaribu kwanza kuingia uone.
Mm.
Mimi ningejaribu, lakini kila nikimwangalia mwenzangu naona sura yake hata sielewi.
Mm. Mm.
Ananuka pua.
Kwa hiyo kiufupi mpaka sasa hivi unatamani angalau upate mtu ambaye ataenda kukuonyesha ladha za kule.
Natamani, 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 lakini sasa awe na muonekano.
Mm.
Kwa kweli mimi bwana napenda mwanamume awe na muonekano, sio siri.
Ah, umesema siku hiyo ulikuwa umevalia tight ambayo hakufanikiwa kuivua, badala yake aligusisha kwa nje na mwisho wa siku haya aliweza kutokea. Ah, ina maana alimwaga kwenye chupi, kwenye tight.
Yaani nakwambia ndugu mtangazaji, kila nikijaribu kujiba mapaja yako manene, hebu jaribu kuyalegeza.
Eh. Eh. Eh.
Najilegeza, nakwambia naona mtu yani anapeleka boya, naona kama ananinesia nesia, kuna mbona kama hivyo babu, hebu tulia na kuacha ufe.
Eh.
Na haya basi sawa.
Eh.
Yaani nakuta mpaka nilivotoka mpaka ile tight inakaa inateleza huko. Nikajua basi imeisha hiyo.
Ah, amemaliza.
Imeisha.
Ulimtesa mkaka wa watu.
Ndio hivyo sasa, yani imeisha kwa kweli.
Mm. Mm. Kwa hiyo maana yake alivyomaliza tu vile alikuwa ameridhika, akakutreat kama rafiki yake kama kawaida, kama ambavyo mmeingia.
Mimi sasa hata hivyo alikuwa bado anahitaji.
Mm.
Lakini mimi kwa kelele zangu niwaambia hapana, naomba unitoe, naomba unitoe huko mbali sana, mimi siwezi. Mbona wenzangu tumwache mbali kule, maana nilikuwa na wenzangu nimeenda nao.
Mm. Mm.
Mbona wenzetu wapo kule, sisi tupo tunazidi kwenda huko kwa sababu gani?
Mm.
Kumbe alikuwa na nia yake hivyo.
Mm.
Lakini baadaye naona alipopumua mwenyewe akaona watu nimrudishe.
Mm.
Akamchukua tena rafiki yangu mwingine.
Eh, akamchukua rafiki yako.
Nikasema haya. Akamchukua tena rafiki yangu akasema haya, kazi kwenu. Mimi yangu ameshanishia.
Yaliyomkuta rafiki yako alikusimulia au naye alifanya siri?
Yeye tu kaja kuniambia wewe kaka na tabia mbaya.
Mm.
Sema na yeye alivaa vibaya, bora yangu mimi. Yeye ndo alivaa kichupi kabisa vya kamba humu na humu.
Mm.
Yule kaka ana tabia mbaya, si unajua mtu hawezi kusimulia, anajua ukifika mtaani watatrendisha.
Mm. Mm.
Ndio hivyo kashindwa.
Alipenyuliwa chupi huyo.
Itakuwa siri yao wenyewe kwenye maji humo.
Hatari. Eh.
Unajua yale maji ya bahari yana siri nzito sana.
Mm. Mm.
Kwanza watu hawajui tu yale maji ya bahari yale ni mabaya, afu kuna vitu vingi sana vya ajabu mule ndani.
Mm. Mm. Mtazamaji, story bado ni kubwa sana. Umetuambia kuwa ukienda beach mara nyingi huwaga unaenda kuenjoy, lakini ukikutana na moments kama hizo huwaga huwa huzielewi. Najua umeenda mara nyingi. Vipi ikitokea umepata boyfriend ambaye handsome boy kama ambavyo umesema anakufit, utakubali na utaingia naye kwenye maji utamalizana naye, au bado utataka ufike naye nyumbani?
Hiyo tu ni kama nilivyosema mwanzo, hayo ni maelewano.
Mm. Mm.
Maelewano, tukishaelewana bwana, mimi nipo yani yeye akinielewa na mimi nikimuelewa, sawa, tunaweza tukatoka bwana tuwenzetu nyumbani, tukajenga ni mahusiano ya zaidi, sio tuishie pale.
Mm. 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 Lakini mtu mwingine anataka ladha kwenye maji, ladha ya maji ya chumvi.
Sawa, yani sawa, mimi nitakubali, nitashare naye mule.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, nikishashare naye mule, mimi mwenyewe nikielewa mzigo, fresh, hamna neno mbona.
Mm. Mm. Pita naye tu.
Ah, kawaida tu mbona.
Mm. Noma. Mtazamaji, ni kisa kirefu sana. Umetuambia baada ya kutoka pale kwenye maji alikuwa ameshakupandisha hisia zako. Ukaenda kwa mwanaume ambaye alikuwa anakutongoza baadaye, alikuwa anakutongoza na ulikuwa unamkataa. Ulienda kumshawishi vipi huyo mwanaume ikiwa alikuwa ameshakutongoza na ukamkataa?
Unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana.
Mm.
Asikwambie mtu.
Mm.
Mwanaume ni mdhaifu sana kwa mwanamke.
Kwa hiyo kumbe huyo mwanaume licha ya kuwa alikuwa na sura mbaya alikunyegesha. Si ndio? Eh.
Unajua nikwambie sura, vitu vingine na vitu vingine.
Mm.
Hivi vitu unajua hata ukiwa na mtu ana sura mbaya sawa, lakini kuna vitu fulani ambavyo vinakupa hisia kama alivyokuwa ananigusisha gusisha tayari ameshanipandisha yani.
Mm. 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 Mm.
Nikawa tena sina jinsi.
Kumbe mle kwenye maji wanagusisha tu, hawatumii vidole, hawatumii nini.
Ah, wenyewe tu wanagusisha wenyewe kwa wenyewe. Utaona kitu kigumu. Afu uelewi hiki nini.
Ah, mimi nikajua labda humo kuna mbinu labda wanatumia vidole kama
Na vidole sasa ataachiaje boya hivi ili azame? Yeye anagusisha tu huku.
Nikajua labda natia gia taratibu.
Tena ananyongea utafikiri baiskeli. Mimi wewe vipi? Wewe sielewi. Anambia tulia ndakuachia uzame.
Mm. Mm.
Basi nikatulia, sina jinsi.
Kweli. Lakini ulikuwa unajua kabisa huyu anahitaji.
Nilikuwa najua kabisa kwa sababu hata ana hema, unajua mwanaume ana hema, yani ana hema, sio mihemo ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Yaani mihemo kabisa ile ya mahaba.
Huyo mwanaume ambaye umetuambia nyuma ya kamera kwamba alikuwa anakutongoza ukamkataa, baadaye ulipotoka bichi ukawa design fulani kama amekupa hisia fulani hivi, ikabidi umfuate yule. Alikuweka sawa sawa?
Na ndio maana nikakwambia toka mwanzo, japo nilikuwa namkataa lakini nilivyo unajua nikwambie kitu.
Mm. Mm.
Mtu yoyote atakavyokuwa na hamu achagui.
Mm. Mm.
Umeona, hachagui. Kama unakuta labda ndo sasa mimi nina hamu kishenzi hapa.
Mm.
Natamani mtu, yani mtu anitongoze sawa.
Mm. Mm.
Akinitongoza labda mwanzo nilikuwa namkataa kama unavyosema, lazima nitamfuata tu.
Mm. Mm.
Bwana mimi nimeshakukubalia kwa sababu unajua sio akili yako tena kwa muda huo. Ni mihemko ambayo inakusababisha mpaka uende tena kwa yule ambao ulomkataa mwanzo.
Mm. Mm. Ila wewe mzuri.
Ah, kawaida tu.
Watu wanasema wadada wenye vipini wana tabia za umalaya. Hii imekaaje?
Hapana, jamani huu ni urembo tu.
Wanasema wadada weupe hawezi kutulia na mwanaume mmoja.
Amna jamani, hakuna msikalili.
Mm. Au roho mbaya bwana, itakuwa roho mbaya.
Mnaamua tu kutuchafua jamani, wanawake wazuri kama sisi mnatuchafua.
Mm.
Yaani mimi kipini mimi ndo unajua mimi mtu wa Tanga eh?
Mm.
Kipini mimi ni asili yangu.
Kwa hapo kiunoni hazikosi hapo.
Kama zote sasa, yani hiyo tena usiseme, yani kama zote.
Hata bichi ulikuwa umezivalia hizo.
Ah, bichi kwa kweli, kwa sababu sehemu ile inaweza ukalegeza hata zile mishipi yenyewe kutungia shanga inalegea kwenye maji ya chumvi.
Eh.
Sikuvaa, nikavua.
Ah, ukuvaa. Ila sasa hivi zipo.
Ah, hiyo behind the scene hiyo.
Kweli. Hatari, watu wa Tanga mna vitu nyie.
Vitu vimo na ukiingia hapo utoki.
Mm. Mm.
Ah, utoki.
Ulimkosea huyo jamaa bana.
Nilimkosea kivipi yani? Bila maliziano.
Ilibidi umpe.
Unajua mapenzi bwana, maliziano.
Mapenzi hisia, au kuongea ni ziada tu.
Maliziano bwana, afu nao handsome boy Kasula kenyewe kabaya kananuka po muda wote, akikupumulia mpaka unaona shida.
Mm. Mm. Mm.
Ya nini?
Mm. Hivi ulishawahi kuwa labda na rafiki yako ambaye alishawahi kufanyia mapenzi baharini, labda bichi? Labda alishawahi kukupa labda situation ambayo alishawahi kupitia?
Kwa kweli sikuwa na rafiki wa design hiyo, sikuwa naye.
Ah, warafiki zako ambao wabaya bana wakupi umbea.
Ndio hivyo sasa, kila mtu unajua vitendo vingine sio vya kuviongea tu.
Mm.
Jamani nimefanya hivi mwenzenu bwana. Si unajua kila mtu na roho yake, anajua mimi kama mbea.
Rafiki yako ni story gani ambayo inayohusu tendo lake la ndoa ambalo anasema da, kuna siku nilifanya hivi au kuna siku nilifanyiwa hivi. Kikweli kile kitu sijawahi kuona. Yani umbea gani ushawahi kupata wa namna hii kutoka kwa rafiki yako, kama unahisi kweli ni shoga yako?
Yaani wapo ambao walonihadisia kama wamekutana na mwanamume, yani yule rafiki yangu amenihadisia kama ashawahi kukutana na mwanaume, yani mwanaume huyo ashuki kwa haraka, yani unajua anapitiliza, yani unajua kama kuna wanaume wengine wakishajogoa akishapanda akisha nini anapumzika, lakini huyo anafululiza, yani no kupumzika hiyo.
Mm. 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 Mm.
Yani
Ah, kuna fashion, yani nazungumzia fashion. Kwa mfano kama mimi nishakutana na mchumba mmoja akasema tufanyie mapenzi kwenye uvungu wa kitanda. Sasa nataka nipate fashion hapa. Kuna fashion gani ambayo ulisimulia kwa sababu hii fashion mpya kabisa?
Ah, yeye aliniambia tu, aliniambia mguu wake mmoja si kaeka dirishani. Mimi hapa sijaelewa. Yani sio nani nimpandishe shemeji yako Kwenye anahesabu sijui kenchi sijui. Kwa kweli hapo ndo sijaelewa, kunifafanulia vizuri.
Mambo makubwa. Tunashukuru sana.
Haya, asante.
Mtazamaji, kama huja subscribe ndo tunamalizia hivyo, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates na good news ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa. Enjoy your time, bye bye. Ulikuwa na mimi Hospitality Moses.